Now, over 500 traders in Rongo town are counting losses running to millions of money after the Kenya Highway Authority, KeNHA, in collaboration with Migori County government, demolished temporary structures and kiosks along Rongo Homa Bay Highway. Now, traders speaking with anger said that they are counting losses of amount that they can't tell. Now, as they blame elected leaders from Migori County for not coming for their aid.
Nimepata hasara yenyewe, nimepata hasara yenyewe, hasara kubwa sana ambapo siwezi nikasema sahihi. Na wakubwa wenye tulichagua hapa Migori County, kwa hii county yetu hawajatusaidia hata kwa kukuja pahali hizi vitu zinafanyika, hatujawaona.
Tulitolewa eti tumeweka biashara yetu kwa barabara, lakini hatujaonyeshewa eti tuende wapi, tutoe vitu vyetu tuweke wapi. Saa hii hata tunateseka, matingatinga zimekuja kuchukua vitu na hatujui hizo vitu tunaenda kuweka wapi ama tunaenda kuanza biashara yetu wapi.
Tuliambiwa hiyo notice itakuwa kwa siku 14 na leo ijafika hata siku ya 5, na kila kitu imetolewa, vitu vilikuwa ndani imeharibika, mavioski imeangushwa chini, Rongo mzima. Sasa hatujui tuanzie wapi, juu hapa ndio mahali tunajisaidia.
Now, the process of transferring management of Maragua Dam to Murang'a Water and Sanitation